Hiyo tuko katika kipindi chengine ambacho tunakwenda kuangalia neno la Mungu sawasawa na somo ambalo tulikuwa tumeshalianza, tunaendelea nalo la uovu nyemelezi. Tunakumbushwa kwa jinsi ambavyo shetani anavyofanya kazi na jinsi gani ambavyo tunavyotakiwa kuishi mbele za Mungu, na yale ambayo tulikuwa labda hatuyajui basi Bwana ataenda akiyafunua kwetu. Yale ambayo tulikuwa tukiyaishi tukidhani ni kawaida, bado Bwana ataendelea kutufundisha jinsi gani tunapaswa kuishi mbele zake. Amina. Kwa hiyo tunaendelea leo ikiwa tunaingia katika sehemu ya tatu, lakini kwa wale ambao hawakuwepo basi tumepita katika maeneo kadhaa kadhaa, na katika maeneo ambayo tuliopita mojawapo tuliona kwamba dhambi ni mfano wa sura ya Ibilisi, kwa sababu dhambi ni tunda la uovu. Tukasema kwamba uovu ni hemaya ambayo inayohifadhi dhambi kama tunda. Uovu ni mti unaozaa matunda ambayo tunda lenyewe linalozaliwa katika mti huo ni dhambi. Kwa hiyo tukaona pia ni jinsi gani ambavyo dhambi inawasilishwa kwa njia ya moshi. Dhambi inatembea kama moshi mpaka itambulike mbele za Mungu, inatembea kama moshi. Na inapofika mbele za Mungu inawasilisha harufu. Tukasema dhambi inatoa harufu, na harufu inayotolewa na dhambi ni harufu inayonuka. Tukaona tofauti ya kunuka na kunukia. Tukasema kunukia ni harufu nzuri inayokuja ambayo kama ni ya chakula inakupa hamu ya kutaka kula chakula, inatengeneza mazingira ya kutaka kukipata kitu hicho. Na tukaona ni jinsi gani ambavyo dhambi inapokwenda mbele za Mungu inakwenda kama harufu mbaya kiasi ambacho Mungu hataki kuisikia harufu hiyo. Na dhambi hiyo inapowakilishwa mbele za Mungu haiwakilishwi na shetani, inawakilishwa na mimi mwanadamu. Kwa hiyo inapofika mahali ninapoiwakilisha, naiwasilisha dhambi mbele za Mungu kwa sababu ya matendo ninayoyatenda, maisha ninayoishi, maneno ninayoyanena, mawazo ninayoyawaza, basi inafika mahali na kuwa chukizo mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho nakuwa nimekibeba ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho ambacho tulikiona Jumapili iliyopita, na tukaona kwamba tuliangalia aina tulipita na kuchambua jinsi gani ambavyo dhambi inavyotambulika kama harufu. Tukaangalia maandiko mengi mengi tu ambayo yalitupeleka katika hatua ya kuweza kuthibitisha kwamba dhambi inaenda kama harufu. Kwa hiyo dhambi ni sawasawa na mzoga, kitu kilichokufa. Na ndio maana dhambi inapokuwa ndani ya mtu, mtu huyu mbele za Mungu anaonekana kama mfu kwa sababu ya kile alichokibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa sababu dhambi sasa ni sura, imebeba sura na mfano wa Ibilisi, na kazi ya Ibilisi ni kuharibu ama kutengeneza mioyo ya watu iwe migumu kwake Mungu, isimsikilize Mungu, ili basi aweze kupata nafasi ya kuweka harufu yake mbaya ndani yangu, ili ninapokwenda kujiwasilisha sasa mbele za Mungu nikitegemea ya kwamba Mungu ananisikia, Mungu ananiona, Mungu anafurahia na maombi yangu na sifa yangu na kile ambacho nimeenda nacho mbele zake. Lakini tukaona kwamba inafika mahali Mungu anafunga pua. Jinsi unavyoendelea kuongea, jinsi unavyoendelea kufanya mbele zake, yeye anafunga pua, kwa sababu jinsi ambavyo shetani alifanya moyo wa mtu ukawa mgumu hata kuruhusu dhambi ikaingia ndani yake, na mtu huyu aliyeokoka anatenda dhambi, na anapojiwasilisha mbele za Mungu kwa kweli inakuwa chukizo. Na kwa yule ambaye pia hajaokoka pia ni hali kadhalika, kwa sababu dhambi inakuwa ni harufu mbaya mbele za Mungu. Kwa hiyo shetani anatengeneza mazingira fulani fulani ya kunifanya mimi nitakapokwenda, hata nizuia nisiende, ataniacha niende, lakini atanitengenezea mazingira huku nje kwamba nitakapokwenda sasa nikose kibali kwa Mungu. Hata kama nitakuwa nimeenda kwa sura gani, lakini nitakosa kibali kwake. Lakini Mungu ni mwaminifu, na ndio maana ameweza kutuletea somo hili ili litusaidie kama kuna mahali tulijisahau, kama kuna mahali tulizembea, basi na tukainuke tena, kwa sababu tukiangalia sura halisi ya kanisa leo, Kanisa liko usingizini, limelala. Na katika kulala kwake, unajua mtu analala mpaka kuna mtu mwingine ana shida, natoa hali ya kibinadamu sasa. Kuna mtu mwingine yeye ana matatizo chungu mbovu kwenye maisha yake, yaani shida za mwilini, chakula, sijui kazi, sijui nini, lakini unamwona mtu ananenepa, alafu anapokwenda kulala analala kama mtoto mdogo, kama mtoto mchanga, yaani akilala hata kuamka mpaka aamshwe. Ni kwamba ameridhika na ile hali yuko nayo. Kuridhika sio kwamba ameridhika na hali alionayo kwa sababu ya kutaka kuishi vile, ni kwamba ameona nasumbua nini moyo wangu mimi, wacha mimi nilale, wacha mimi ni relax, mengine Bwana atayasumbukia, ama mengine basi itajulikana kesho. Basi analala, akilala analala. Lakini kuna mtu mwingine hapo pembeni ana kila kitu, lakini halali usingizi, yaani vitu vinageuka kuwa mateso kwake. Sasa tunaliona kanisa leo lina utajiri wa Kristo Yesu. Nikisema utajiri simaanishi utajiri wa mali. Lina kila kitu ambacho Kristo Yesu aliweza kupatia kanisa. Kwa maana kama ni neema tunayo tele katika utele, na akasema kwamba neema ijae kwa wingi ndani yetu. Kwa hiyo utele ambao tunaopokea ama tuliopokea kwa Kristo Yesu umetupa nafasi ya kukaa mbele zake vizuri, ili tunapojiwakilisha katika meza yake ama kwenye baraza naye, kujihudhurisha mbele yake, nipate kibali. Lakini sasa tunaona hapo hiyo hali ambayo mtu anakuwa nayo hata kibali kinakosekana, pamoja na kwamba anajihudhurisha, lakini bado kibali kinakosekana kwa sababu ya aina ya maisha. Kwa maana dhambi sasa inafanya mnapoenda mbele za Mungu, Mungu anasikia kuna harufu mbaya imekuja karibu yake, na hiyo harufu inapotafutwa, harufu inatoka wapi? Anaonekana Helena kwa sababu alisengenya, anaonekana Helena kwa sababu alikuwa na hila, anaonekana Helena alifanya unafiki jana, inaonekana Helena alifanya uzinzi kwa njia ya tamaa jana. Hakukaa karibu na mwanamke wala kumgusa mwanamke ama mwanamume, lakini mbele za Mungu harufu ya uzinzi inatokea. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi ambavyo vinatufanya tunakosa kibali mbele za Mungu. Amina. Kwa hiyo dhambi ni mbaya. Kwa lugha ninayoweza kuielezea dhambi, dhambi ni mbaya. Kwa jinsi yoyote unavyoweza kuiona dhambi na ukitafsiri wewe mwanadamu, lakini mbele za Mungu tafsiri yako hiyo ni ya kwako wewe, lakini mbele za Mungu hakuna dhambi kubwa na hakuna ndogo. Nilitoa ule mfano, nafikiri ile siku ya kwanza wakati naanza somo, nikatoa ule mfano wa yule mtu, tena alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alivyoenda mbele za Mungu, yani alivyokufa akaenda mbele za Mungu, alionekana katika njia zote zilikuwa ni safi mbele zake, lakini kuna doa moja dogo ambalo halikuwa linaonekana. Tena niliweka kitone pale nikatoa mfano. Sikumbuki ni kwenye darasa, sikumbuki, mimi sikumbuki, lakini nafikiri nikianza somo hili nilisema hivi. Nikaweka tone pale nikasema lile tone lilikuwa ile screen inaonekana wazi, kwa sababu hiyo ndio uhalisia tutakwenda kukutana nao. Hautaenda kuwekwa chamber court, utaenda kuwekwa kwenye koti ya hadhara, kwamba kitu ama vitu ambavyo nilifanya vitakuwa wazi, ni screen itakuwa pale. Na tuliona hata shetani aliitwa kuja kujibu mashtaka ya mtu aliyesema shetani ndio alinifanya vipi. Maana nataka kusema nini? Maana nataka kusema kwamba shetani atayatengeneza mazingira, lakini wewe ndio utaikaa katika yale mazingira, utayafurahia yale mazingira, alafu ndio utachukua mali yake, utachukua bidhaa yake ambayo ndio dhambi. Kwa hiyo hakuna cha kusema kwamba shetani alipanda akashuka, sijui akawaje, sijui akawa mrefu akawa mfupi, ndio maana mimi nikaanguka. Shetani muondoe kabisa. Unapofika mahali ambapo pa kuibeba dhambi ni wewe. Ndio maana Biblia inatutaka kwenda kutoa habari zetu, taarifa zetu. Inatutaka kwenda kutoa taarifa zetu, sio za shetani. Hizo taarifa tunazokwenda kutoa ni kutokana na yale ambayo tuliyafanya. Kwa hiari yangu nilikubali nikayachukua. Ni mali yake shetani, sawa, aliyaweka. Lakini je, alinilazimisha? Nasikiliza nikuambie, shetani halazimishagi mtu. Ndio maana huyatengeneza mazingira ya ushawishi akakushawishi. Ni kama vile mtu wa biashara. Mtu wa biashara anayeuza mali yake hawezi kuja kukushika kwa nguvu, lazima ununue hii. Nunua, nunua. Hakuna mtu anaweza akafanya hivyo, unavunja sheria. Kwa sababu Na shetani hawezi kumlazimisha mtu kutenda dhambi. Akifanya vile anaivunja sheria ya Mungu, kwa sababu ndani ya mwanadamu kuna utashi. Ule utashi ambao unampa mwanadamu kufanya maamuzi. Kwa hiyo nakumbuka katika Jumapili iliyopita tukawa tunazungumzia habari ya tabia. Tukasema kwamba tabia haiondoki kwa sababu ya kitu chengine chochote isipokuwa kwa kupitia maamuzi. Kwamba ule utashi ambayo Mungu aliweka ndani yako ili ndio ufanye maamuzi na katika utashi huo ndio unafanya maamuzi mema ama mabaya. Ndio katika utashi huo huo utafanya maamuzi ya kuachana na dhambi, utafanya maamuzi ya kumkataa shetani, utafanya maamuzi ya kukimbia dhambi, kwa sababu ndio maamuzi ulifanya siku ile mpaka ukaongoza sala ya toba. Iweje shetani hakukuzuia wewe mpaka ukaongoza sala ya toba, alafu leo unasema kwamba ana nguvu anakuzuia kwamba ndio umetenda dhambi? Si kweli. Ndio hapo nasema si kweli. Siku hiyo utamtafuta shetani kila mahali au ili aje akasimame na wewe na hautamuona. Nikisema hautamuona kwa maana kwamba hautaweza kumkamata shetani hivi ukasema wewe ndio ulinifanya. Hautaweza, kwa sababu Mungu aliweka utashi ndani ya mwanadamu ambaye tuliona hiyo Jumapili iliyopita. Katika utashi huo mwanadamu uweze kufanya maamuzi nini unataka, na kwa maana hiyo utakapopita kwenda kuzimu ama kushika njia hiyo pana kwenda jehanamu ni kwa kutaka kwangu. Haleluya, ni kwa kutaka kwangu. Na hivyo hivyo ilivyo kwa kutaka kwangu, na iwe hivyo basi kwa kutaka kwangu kufanya maamuzi ya kuacha dhambi. Swali linakuja ni kwamba nikiangalia ni kweli mbinguni watu hawaendi, ni wachache wanaenda. Na hii inatengeneza mazingira ya kibinadamu katika ufahamu kuonyesha kwamba kuna ugumu fulani wa kuingia mbinguni. Ni kweli, kwa sababu na Yesu alisema kwamba ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Lakini swali linakuja, kwani hao wanadamu wachache waliopenya wakaingia mbinguni walipitia mlango gani? Si ndio mlango huo huo ambao sisi tunatakiwa kupitia? Na walifanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale walioyafanya si ndio yako kwenye Biblia? Na ni kwa nini mimi sasa nisifanye maamuzi ya kuyaishi hayo? Kwa hiyo ukija ukiangalia unaona kwamba ni maamuzi tu. Yaani ni maamuzi ndio yanayotakiwa ndani ya mtu. Kwa hiyo shetani tumweke pembeni. Yaani kuanzia leo achana na shetani. Shetani ana biashara zake, achana naye. Yeye kazi yake kubwa ni kukushawishi wewe. Na wewe kazi yako kubwa ni kutumia utashi uliopewa na Mungu. Mungu alipoweka utashi ndani yangu ni ili alijua kwamba kuna hicho kitatokea. Ndio akaweka utashi ndani yangu niwe na uwezo wa kufanya maamuzi. Haleluya. Ya, kwa hiyo kama mimi wanajiulizaga kwamba inawezekanaje mtu akafika mahali pa kukubali kuishi na dhambi. Napozungumza kuishi na dhambi sizungumzii kuanguka, nazungumzia kuishi, yani kwamba dhambi mpaka inafika mahali inakuwa sehemu ya mtu aliyeokoka. Mimi hapo nashindwa kuelewa kwa sababu bado nafasi ninayo kupitia maamuzi yangu nini nataka kufanya. Na kama nitakuwa nimemruhusu Roho wa Mungu akakaa ndani yangu, basi kupitia yeye naweza kufanya maamuzi mema. Mimi sitaweza peke yangu, lakini yeye akaae ndani yangu ndiye atakayenifundisha. Si ndio ana huduma zake zile tano? Yesu ndio kiongozi wetu. Mpaka Biblia inasema nani wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo hiyo kazi yake hiyo basi na ifanyike kwangu. Kwa nini isifanyike kwangu sasa? Ina maana mimi nina mahali nimemzuilia kwa maamuzi niliyoyafanya mabaya. Lakini sasa huduma zake tano zina kazi nzuri sana katika maisha yangu. Yeye tena ana uwezo wa kunisaidia. Kumbe hata kama siwezi, yeye ataniwezesha. Kwa hiyo hata kama nimefika mahali ambapo ni pagumu namna gani, sina sababu ya kuchoka sana na kung'ang'ana sana, na nimtwike yeye, nimkabidhi yeye. Yeye atanisaidia, nitatoka mahali hapo. Atanipa nafasi ya kufanya maamuzi mazuri. Na hapo ndipo panapokuja mahali lile neno analosema Yesu kwamba tusisumbuke. Vitu vingine tusisumbukane navyo sisi wenyewe, kwa sababu yeye anaweza, ili mradi tutakuwa tumemkabidhi. Ananisaidia, atanishauri. Unaona, ninapoghafilika, ninaposhindwa, atanishauri. Atanifundisha namna gani ya kwenda. Wewe unakuwaje mtu uliokoka alafu kisha hata hujui unachanganyikiwa na kitu gani na una mwalimu ndani yako? Kitu gani kinakufanya uchanganyikiwe? Kwa hiyo ukiangalia unaona kwamba shida haiko mahali kokote ila kwangu mimi mwenyewe.
So kama mimi nakaa mahali pa kufika naona kama vitu, naona maruerue, naona sio vitu gani, ni mimi ndo mwenye shida sasa. So, kwa hiyo ninapoona hichi mimi nakusaidia ili unapoona hali ya aina fulani, unapoona ndani yako kuna wewesuka, unapoiona nafsi yako inawewesuka, acha kusumbuka, geuka, mwambie Roho wa Mungu, nafsi yangu inaharibika na mimi sijui ni nini, nafsi yangu naikabidhi kwako sasa. Kama nilikuwa nimekosea mahali, anza na rehema, mwambie naomba rehema, nipe kibali cha kukubalika na wewe, na nafsi yangu naiweka mikononi mwako, ninaomba ukanisaidie kurekebisha chochote ambacho kimepata nafasi ya kuingia ndani yangu, hata kusababisha mtafaruku huu wa kutawanyisha nafsi yangu na roho na mwili vikagawanyika. Bwana Yesu nisaidie kupitia Roho Mtakatifu na ukaviunganishe tena pamoja. Utashangaa wewe, hata utaelewa ilikuwaje. Utaanza kuona vitu vinafanyika, maanake wanafanya wao hiyo kazi, na ikifanyika kule ndani yako wewe utakutana na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tukiangalia tu sura nzima, bado mimi ndio mhusika mkuu, mimi ndio mhusika na milki ya maisha yangu. Ndio maana Mungu alinipa utashi niweze kufanya maamuzi. Lakini tulikuja kuona katika wiki iliyopita kwamba tabia inashindikana kuondoka kwa sababu ya kushindwa kufanya maamuzi, na tunafukuzana na shetani kila mahali, lakini kitu kimoja tu kimekaa ndani yangu, tabia ambaye mimi sijafanyia maamuzi. Nitafukuzana na shetani kila kona na kamwe sitamkamata, ni mpaka nitakapofanya maamuzi ya kuachana na tabia ya ukale, ndipo Roho wa Mungu atanisaidia. Kwa hiyo sasa unapofukuzana na shetani na kumwambia vyovyote vile unavyoweza kushughulika naye kuhusiana na kile ambacho unachokiona ndani yako, mkabidhi Roho Mtakatifu hicho, ili hata unapofukuzana naye Roho Mtakatifu atafanya ndani yako. Amina. Kwa hiyo katika hali ya namna hii tunajua kabisa ya kwamba Mungu tangu anatuumba alimuumba mwanadamu akiwa mkamilifu. Kwa hiyo Mungu hamjui mtu aliye pungufu katika ukamilifu wake, hasa mtu aliyeokoka, kwa sababu ukamilifu wa mwanadamu ulirejeshwa wakati wa Kristo Yesu alipokuja duniani. Kwa hiyo sasa Mungu anapomtazama mtu, wachana na kupiga makelele ya udhaifu, kwa sababu udhaifu anaujua kule nyuma, ila anajua kweli nilikuwa dhaifu, lakini nilijua udhaifu wangu, ndio maana nikajikabidhi kwake, ndio maana nikakabidhi maisha yangu kwake, ili yeye sasa ayaongoze. Na kwa sababu hiyo sasa yeye ndio anachukua nafasi sasa ya usukani wa maisha yangu. Amina. Kwa hiyo unajikuta kwamba kwa namna hiyo sasa unaweza ukayaishi maisha ya wokovu. Amina. Kwa sababu tabia ya kale haitakuwa tena na usumbufu. Zile tabia zikishaondolewa, ndipo sasa hautaishi kwenye wokovu kwa kujizuia. Yaani nikisema kwa kujizuia, kwa kushindana na nafsi yako. Kwa sababu ndani ya nafsi yako ukiwa na vita, ina maana kuna mbegu ya uovu bado iko ndani. Mbegu ya uovu ndio bado inabaki kileta hivi ndani. Na hii mashindano yanayotokea ndani ya nafsi yangu ni kwa sababu nafsi bado kuna kitu fulani kinacho na inataka kukifanya, na mimi nakizuia. Kwa hiyo ndani kunakuwa na uzito fulani, pamoja na kwamba nitakuwa nimeacha, lakini nafsi itakuwa bado inataka kile kitu, kwa sababu ile mbegu bado iko kule ndani. Lakini kwa hizo hatua ambazo nimeweza kuambia na ile mbegu ikawa imeondolewa, kwanza ndipo pale utaanza kujishangaa kwamba nilikuwa naishije vile nikiwa ndani ya wokovu, alafu mimi nikafanya naye, nilikuwa nawezaje, nafanyaje? Kwa sababu ile mbegu haipo. Kwa hiyo sasa unaanza kuiona kwa mbali na sio sehemu yako tena. Kwa hiyo kitu unachokiona kwa mbali unaweza ukajiuliza kwamba kinawezekanaje kitu kile kuwa, kwa sababu kinakuwa kama vile hukijui tena, sio chako tena, sio mali yako tena, hufungamanishi nacho tena. Kwa hiyo inakuwa kama unaona kwamba hivi mimi nilikuwaje mpaka nikawa naishi vipi? Unaanza kuona ujinga kwamba wakati nikiishi hivyo, wakati nikifanya hayo nilikuwa mjinga. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mithali anasema acheni ujinga enyi wajinga, mkapate kufanya nini? Kuishi. Kwa hiyo ujinga utakapoondoka ndipo utaanza kuishi.
Amina. Ndipo utaanza kuishi. Kwa sababu, kwa nini nasema ndipo utaanza kuishi? Kwa sababu maisha yako yataanza kutembea. Maisha yako ya wokovu yataanza kutembea. Pale mwanzo unakuta mtu anaenda hivi, mara asharudi nyuma, mara ashaanza kwenda hivi, mara ashageuka kaenda hivi, mara yani yuko ana ushaona mtu ambaye ni punguani asiyeweza kutembea. Kuna mtu bwana anaenda hivi, unaweza kufikiri anakuangukia, lakini anatembea. Sasa huyo kuna mtu aliyeokoka anatembea hivi. Kwa hiyo huyo mtu kuna mapungufu yako ndani yake, ni kilema wa kiroho. Sasa vile vitu vikishaondoka kwa sura hii ninayosema, utajua straight line, njia ambayo unapaswa kwenda nayo. Na kama ni kutembea utatembea. Na utatembea kwa sababu unajua unaenda wapi. Utatembea kwa sababu unajua unakuelekea wapi. Na utatembea ama utafanya kitu kwa sababu unajua unafanya nini. Amen. Anza kutembea straight na umeanza kuiona njia na unatembea, utaweza kushuhudia yaliyo kweli. Lakini mpaka sasa hivi kuna watu waliookoka bado hawana msimamo katika misingi ya wokovu waliosimamia. Na hiyo ni hatari. Kukosa msimamo katika wokovu uliosimamia kuna hatari. Ukifika njiani, kama ninavyokuambia, huyu anaenda hivi kama kilema, utafikiri huyu anaenda mbele, kumbe utakuwa unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi ndivyo walivyo, lakini ule mwendo wa kwenda, yani unaenda ukiwa na uhakika unapokwenda kiasi ambacho ili shetani basi aje aanze kufanya kitu kwako, inabidi aumize kichwa, na sana sana ikibidi aende kwake Mungu akaombe kibali cha kuingia kwako. Sio kwamba kwa anavyokuona wewe tu unapokwenda kwenda najua hapa nikimfinya tu hivi huyu ameisha. Hapana. So wokovu tunatamani tuweze kutembea katika misingi ya wokovu na kuishi katika misingi ya wokovu tukiwa na tabia ambazo zinazotushuhudia mbele za Kristo Yesu wema. Amina. Nimemaliza summary, ngoja sasa niendelee katika leo tunakuanzia ni wapi. Leo tunakwenda kuangalia hatua nyingine ya maandalizi ya umilele wangu. Tuliangalia eneo moja tu la tabia, sasa vingine tutakuja kukuta huko mbele, lakini nataka tuangalie maandalizi ya umilele wangu katika maisha haya yaliyojaa uovu na dhambi zilizokithiri na tunavyoishi katika ulimwengu huu. Maandalizi ya umilele wangu. Maandalizi ya umilele wangu. Maandalizi ya umilele wangu yanaanza hapa hapa duniani na si baada ya kuondoka duniani. Maandalizi ya umilele wangu yanaanzia hapa hapa duniani na si baada ya kuondoka duniani. Kwamba maandalizi hayo yanatakiwa ni mimi niyafanyie kazi, yaani yananihitaji mimi kushughulikia vitu ama kitu ili kuweza kufikia sasa ule umilele. Mimi ndio nayetakiwa kutengeneza ama kuandaa kitu ili niweze kufikia ule umilele. Ukisoma katika Waibrania sura ya 9 mstari wa 27, Biblia inasema, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao, kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Unaona, maandalizi yangu ya kukutana na Mwokozi natakiwa kuyafanya nikiwa hapa duniani, ndipo sasa niweze kuwa na sehemu ya kukutana naye. Kwa nini? Kwa sababu maisha nimewekewa kufa, kuishi mara hii moja na kufa mara moja. Sina maisha mengine ya maandalizi zaidi ya haya ninayoyaishi hapa duniani. Na kuna jinsi ambavyo tunaishi ama mtu mwingine anaishi kana kwamba kuna maisha mengine katikati hapo, kati ya maisha haya na maisha yale ya umilele. Kwa hiyo mtu mwingine anafikiria ya kwamba kuna mahali labda Kuna jambo fulani linaweza likafanyika baada ya maisha haya ili mimi niweze kuwa na nafasi kwa ajili ya Kristo. Ni hapana, kwamba hakuna kitu chengine chochote. Na ndivyo ambavyo watu waliookoka wengi wanaishi hivyo, kwamba Kristo alikufa mara moja, alifanyika kuwa dhabihu ya kweli tena takatifu mara moja, akafa pale msalabani. Hakuna dhabihu nyingine itakayotolewa. Sasa watu wanafikiria kwamba kuna namna nyingine inayoweza kufanyika ili mtu aweze kuokolewa mara ya pili ama kufutiwa dhambi endapo atafika kwenye hatua fulani na alishaondoka hapa duniani akakutwa ana dhambi. Nataka kusema kwamba hapa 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 duniani, kama kuna kitu ambacho natakiwa kukishughulikia kuliko navyoweza kushughulikia kutafuta pesa, ni maisha yangu ya baadaye. Kama kuna kitu nachotakiwa kukiwekea umakini na kuwa serious nacho, mtu akikuibia utaenda mpaka polisi, utafanyaje, utafanyaje? Mwingine anaweza akamuua mtu, lakini watu wanaharibu maisha yako, halafu kisha unakuwa kama vile wewe sio mwenye maisha hayo, na kumbe wewe ndio mbeba maisha hayo na ndio utakayeyaishi milele. Sasa nayaishije haya maisha milele wakati naruhusu watu wayaharibu? Wanayaharibu vipi? Endapo utaruhusu shetani anatumia watu, kwa sababu shetani ili aweze kufika kwangu anaweza, sawa, anaweza akaja kama shetani, anaweza akatumia kitu chochote, lakini sana kwa asilimia kubwa anatumia wanadamu. Na kama anaweza akamtumia mwanadamu ili aweze kunizuilia mimi maisha ya umilele, mimi napaswa kufanya nini? Napaswa kufanya nini na maisha yangu? Mtu yoyote aliye serious na mali yake, kwanza kabisa, kitu cha kwanza atakachofanya, ataangalia jinsi atakavyohifadhi mali yake hiyo. Wewe huwezi kwenda ukachimba madini huko, tabu uliyopata huko, alafu kisha ukabeba mawe yako ukaja ukafika tu hapo nyumbani ukayatupa hapo ukasema, sasa mimi naweka hapa mezani. Hapana. Huwezi kutoka huko umefanya kazi, umepata pesa zako nyingi, unakuja nazo nyumbani unazitupa tupa ovyo. Hapana. Ndio maana tuna mapochi ya kuweka, ndio maana kuna benki ya kuweka, ndio maana kuna sefu za kuweka. Kuna sefu zinafunguliwa mpaka kwa namba ambazo hakuna mtu anayeweza kufungua sefu hiyo. Ndio na hata ukienda hotelini, hizo hoteli kubwa kubwa, kila chumba wanaweka sefu, sababu wanajua watu wanaokuja hapa wako na vitu vyao vya maana, wanaweza wakaweka huko ndani. Wengine ni wafanyabiashara kama tunasema, wanakuwa wamebeba pesa zao, wengine wana mali zao na kadhalika na kadhalika, vitu tu vya thamani. Wengine wanavaa mahereni ya dhahabu na makorokoro gani, yani vitu vya thamani. Kwa hiyo wanawekewa sefu ndani ya chumba, alafu kisha wewe ndio utakayejua unaifungaje hiyo sefu na kuifungua. Kwa nini wanafanya vile? Kwa sababu kuna wahudumu. Kuna wahudumu wanaingia kwenye chumba wakati wewe haupo. Sasa na shetani naye huwa ana jinsi anavyoingia kwenye nafsi za watu wakati mimi nimelala usingizi. Nimelala usingizi kwa sababu ninapoona mtu anafanya kitu kibaya, anajaribu kuharibu nafsi yangu, ninamwacha. Sasa sikwambii umpige, sikwambii umfanyie kitu kibaya, lakini wewe ndio umebeba jukumu la maisha yako. Kwa hiyo nikisema mtu anakuja kufanya ubaya na maisha yako, sio mtu anayekuja kufanya nini. Mtu anaweza akaja akaanza kukuletea maneno ya kusengenya, huyo anakuja kuharibu nafsi yako, kwa sababu anakushirikisha dhambi na wewe utaenda jehanamu. Sasa mtu anayeipenda nafsi yake asiyetaka kuipoteza atafanya nini hapa? Si atamzuia? Sasa wewe mbona unamkubalia? Alafu mnaunda grupu mnaanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona sasa maandalizi ya umilele wangu unaanzia hapa. Kila hatua ya maisha yangu inabeba maandalizi ya umilele wangu. Kwa nini kila hatua ya maisha yangu inabeba maandalizi ya umilele wangu? Kwa sababu sijui ni lini naondoka. Naweza nikawa hapa nilipo ninabeba maandalizi ya mwisho.
Ndio maana kila wakati hata ukisikia fanya hivi ni eneo la kutubu. Nampenda Roho Mtakatifu sana. Ukishajenga tabia ya kutembea naye, yani hata kama utajibaraguza wakati fulani nasikia mwili una, lakini ukiondoka atakuacha, haya wewe umekuwa bosi hapa, mimi nakuacha nakaa pembeni. Ukiondoka tu anakufuata na kukwambia pale ulikosea. Shuka unyenyekee. Fanya hivi na hivi na hivi. Na kama ni mtii basi unakwenda unaenda kuomba msamaha ama unafanya nini? Mtu asiyeipenda nafsi yake, kwa maana hana maandalizi ya umilele wake. Sasa watu wengi wameokoka lakini hawaishi katika maandalizi ya umilele wao. Alafu wanasubiri kwamba kuna siku utafuluku. Yule mwizi alipata neema, wewe nani alikuambia utapata neema? Sasa usije ukaitembelea nyota yule mwizi, tengeneza maandalizi yako sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandalizi ya umilele wangu nahitaji sasa mimi nafsi yangu kuhakikisha kwamba sitaruhusu mtu aweze kuiharibu. Hata ukiona ni nini kinafanyika, mtu anakuja kukuletea sijui nini sijui nini na nini na nini, kama uwe muonye mara kwanza. Mimi kuna wakati nilikuwa na binti yangu nzuri tu nampenda, alikuwa ni mtoto wangu wa kiroho. Akawa kila tulikuwa kwenye huduma fulani pamoja. Kila akija tukikaa, yani mtaongea tu mambo mengine mazuri, lakini lazima atakuja ataanza kuingiza mambo ya. Na mimi nilipoondoka kwenye ile huduma, niliinama mikono nikamwambia Mungu, nikasema basi basi. Sikutaka kusikia, sikutaka kusema, sikutaka kujua. Kwa hiyo mimi nikawa nimefunga. Sasa yeye shetani ndo akawa anamtumia kila siku. Akija kwangu lazima ufungue mlango. Mara kwanza akawa ananielezea zinamhusu yeye, mara zinamhusu. Mwisho nikaona mbona zinaenda ndani. Anaenda siku akaja akaongea, nikaona this is too much. Nikanyamaza, nikamsikiliza. Mwisho ndo baadaye nikamwambia Bwana, naomba ukija kwangu sema habari zako. Hizi habari za hao naomba kwangu sitaki. Maana mimi siko huko na sishughuliki nao tena, kwa hiyo sitaki. Kwa nini? Naipenda nafsi yangu na niko kwenye maandalizi ya umilele wangu. Kwa nini? Kwa sababu ningeachilia vile angeuharibu moyo wangu. Na katika kuharibu, unajua kuna vitu vingine vikipandwa ndani yako vinaenda kutengeneza silaha, bomu la kukulipua wewe mwenyewe. Kabla hata hujafa ukafika kule, linakulipua hapa hapa duniani. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vikishakujia ama vikakufikia wewe, lazima vitatengeneza mazingira ya wewe tena baadaye kutumika na shetani. Kwa hiyo hilo ni bomu la kukulipua wewe mwenyewe. Ulipokea masengenyo, ukayahifadhi, ukayaelekeza, kesho wewe ndio utatumika kwenda kupanda tena hiyo mbegu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo lile bomu lilipokea limekulipukia wewe, na ukishaingia humo ndani, kutoka hapo ni ngumu, kwa sababu utayachukua kwamba ni maisha, ni kawaida, na utajua kama sasa uko kwenye hatia, hautajua. Bwana Yesu asifiwe sana. So maisha ama maandalizi ya umilele. Sasa unaona kwamba ni kitu kidogo, nimeona nitoe ufafanuzi huo, usije ukafikiri kwamba huyo mtu shetani atakayemtumia atakuja akusukume, sijui akupige, sijui akuibie. Anaweza sikuibie na akaja kama rafiki na mkakaa kama rafiki, lakini ameshakuja akakuachia bomu hapo na akaondoka. So unatakiwa kuwa mwangalifu na maandalizi ya maisha yako. Unapoishi hapa duniani, lazima utambue kwamba unaishi duniani, lakini kuna mahali unaelekea, na focusing yako lazima